Nilisema hapa katika bunge hii, Ruto ni mtoto wa watu. Ruto is a human being. Nobody is perfect. Hakuna aliyo kamili. Tuangalie matatizo ya mwananchi, chakula anakula vipi, magonjwa, ASHA. Sasa hii nimepata ujumbe mmoja, mabwana, nawaambia, tulikuwa tuambiwa ASHA ni mbaya, lakini asubuhi ya leo saa 6 niko pale chini mjini Changamwe katika shol, bwana mmoja aitwa Galgalo alikwenda mgonjwa jana usiku, akaenda kwa ASHA, yaitwaje SHA, katika mshahara wake kazini anakatwa. Galgalo ametibiwa uzuri chani, ametibiwa uzuri na ASHA.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Haya, jambo la kwanza ningependa tujiulize sisi wa Kenya, kazi ya media ni nini? Kazi ya media is to inform the general public. Najua. Kazi ya media is to inform the general public. Wakati ambapo unajua mwenye ameleta mada amesema ya kwamba ni seneta fulani, sio hivyo. Ile kitu ni imetoka kwa cabinet. Nataka tuelewe, imeripotiwa kwamba imetoka kwa cabinet, inaprosesiwa kwa cabinet. Inamaanisha ya kwamba huu mswada ni ya Ruto, Mr. Ruto, na ameona nini ndio akaamua kuleta hiyo hoja. Na tujiulize, ili media ianze kucover elections, turudi kwa historia. Electoral laws yenye tulienda nayo kwa uchaguzi 2017 na 2022 zilikuwa negotiated na both parties. Ilikuwa negotiated na Azimio na Jubilee at that particular point. Ndio wakaleta ya kwamba form 32A, 34A venye Mheshimiwa Dida amesema, ilikuweko ni kwamba ukipiga katika pale polling station, it is final. Hiyo result ni final. Wakati imekuwa captured, imetumwa, ni final, haiwezi kuwa altered. Saa hizi wanataka kusema ya kwamba kuna mabadiliko, inaweza badilishwa na mtu na tukose kujua. Sisi tukae tu tukipiga kura Tuesday, IEBC waamue wanatangaza uchaguzi results on Monday next week. Hiyo ndio siku utajua results. Hiyo ndio hiyo sheria inasema. Utakuwa kwa giza hii muda wote. This is recipe for chaos. Manake kama watu hawaoni chenye inaendelea, mtu ajitokeze atangaze, italete vita katika hii nchi. Tusikubali vita, tuiangalie na broader picture. Heri wakati ambapo uchaguzi results zinapotoka venye siku zinaenda, hata kama ulikuwa unapenda mtu kiasi gani, unaona huu mtu wangu anaanguka, hata kama ameibiwa, wamefanya ukarabati huko nyuma, unaona anaanguka, ile hasira inapungua ikielekea, inapungua ikielekea. 2013, 2017, 2022 watu wa Raila hawakufurahia uchaguzi jinsi ulivyofanyika, lakini chenye iliwatuliza ni venye walikuwa wanaona results zikitoka. Hiyo inapunguza hasira, inapunguza hasira. Tukubali media iwe ina project results jinsi ambavyo zinapotoka, ndio hasira za watu zinapungua, anxiety inapungua na nchi inakuwa imetulia. Hii chenye wanataka kuleta, mimi nawahakikishia Mheshimiwa Ruto amejaribu kupanda miti inateleza, akiangalia mlima inateleza, akiangalia Lake Victoria haelewi, haelewi haya maji yanaelekea wapi, hajajua, hajajua. Kwa hivyo chenye Mheshimiwa Ruto anafanya kwa sasa, anajaribu kuleta mbinu ambapo kwamba anajaribu kuangalia na mapema njia za kuingia kwa uongozi kwa mara ya pili kwa njia isiyokubalika, isiyoeleweka. Na sisi kama watumishi wa Mungu ambao wanapenda ukweli, we need to tell the president the truth without fear of favor. Mahali Kibaki alitoa nchi akaweka ngazi ya demokrasia, hafai kuiregesha kwa wakati wa Moi, hafai kuiregesha huko. I know, Mr. President, you never supported the constitution. You don't believe in it, Mr. President. I know, and we Kenyans know, but don't try to return us where we were. Don't try.
Hakuna Mkenya yeyote yuko tayari kuregeshwa mahali pale. Hatuko tayari kuregeshwa kwa utawala wa giza. Na huyu hata mtu yeyote mwenye ana support Ruto mahali siku ya leo hapa, hakuna mtu yeyote ambaye yuko tayari hii nchi irudi mahali ilikuweko. So Mr. President, do the honorable thing, utuachie nchi mahali yuko. Wewe najua na unajua vizuri. Na Mr. President, you know very well that we need information. And you know very well that His Excellency Kalonzo Musyoka is gonna defeat you, hands down.
Assalamu alaikum. Hamjambo wabunge wenzangu. Nashukuru sana. Hii ndio demokrasia Wome walipigania, uhuru wa kutoa mawazo yaliyoko sasa na yanayokuja kwa faida ya vizazi vijavyo. Muda mfupi hapa nimekuwa na mheshimiwa mmoja, nasikia akiitwa pastor. Kama sasa sijui pengine anajiita pastor, amepewa muda na spika, lakini kwa ajili ya nidhamu yake akasahau wajibu wake. Bwana Spika, sasa niliongea wiki iliyokwisha, nikasema hapa hapa mbele ya wazee, hizi mada mkizileta hapa msitupe pressure. Mambo ya bunge, ninavyojua mimi, bunge ziko mbili. Bunge kubwa ya taifa, the parliament, sisi tunaita Legico. Legico ni nyumba ya heshima. Wewe kwa tajiri Kenya hii, ukitaka kujulikana, uende Legico. Ulimwengu utakujua. Fulani. Ukiwa tajiri na benzi yako, hakuna anayekujua. Kwa hivyo, Legico ndio inatunga sheria. Legico ndio inafanya amendment. Na ikifanya amendment, mpaka ipite kwa sisi raia. Sisi kina Wamboi na kina Onyango na kina Odori. Ndio sio? Tuseme yes or no. Kwa hivyo sio ni haja mtu mzima kama clergy kuja mbele ya watu kutaja jina Ruto kwa njia ya upumbavu. Ni kurekebisha mambo yaliyoko. Nilisema hapa katika bunge hii, Ruto ni mtoto wa watu. Ruto is a human being. Nobody is perfect. Hakuna aliye kamili. Tuangalie matatizo ya mwananchi. Chakula anakula vipi? Magonjwa, ASHA. Saa hii nimepata ujumbe mmoja. Mabwana nawaambia. Tulikuwa tuambiwa ASHA ni mbaya, lakini asubuhi ya leo saa 6 niko pale chini mjini Changamwe katika shol, bwana mmoja aitwa Galgalo alikwenda mgonjwa jana usiku, akaenda kwa ASHA, yaitwaje SHA, katika mshahara wake kazini anakatwa. Galgalo ametibiwa uzuri chani, ametibiwa uzuri na ASHA. Kama yuko hapa yuko. Kama sema urongo mumuone, ametibiwa uzuri na ASHA. Hapana kuharibu jina mtoto ya Ruto. Turekebishe. Kazi ya mzee nini, Bwana Spika? Ni kurekebisha makosa yaliyoko. Miaka 3 bado Ruto, Ruto. Kubwa na zenyu. Yangu ni hayo.
Mimi kwanza namshukuru pastor ambaye ametoka hapa kwa kuleta mada. Mimi naongea mswada, I'm very objective. Honorable member for Nyakach has brought a motion which he cannot substantiate. It is a bill which has been taken to Parliament, to Senate, for consideration. Now, when the bill is taken to the Senate, it can be rejected or be adopted. Honorable Member for Nyakach, through the Speaker, I want also to give my views as a Kenyan. One, in the bill, I hope there are the following issues. We want to curtail any source of information during electioneering period. Tuwe na information inatoka maeneo mamoja yanayoitwa IEBC. Na naamini wabunge wanasikia hii, ili media iwe ikiendelea kuangazia, lakini mwenye kutoa source ni IEBC. Kuna media houses of which I'm not attacking them, wali distort the public. Wakati hii inasema hii, Wengine walikuwa wanasema 7.6 million, wengine 7.2. Ilikuwa ni kama soko. This bill which is taken to the Senate inastahili iempower IEBC and maybe KBC and other media houses to speak factual results of election. Sio kwamba hii inasema hii na hii inasema hii. Wakati wa uchaguzi uliopita, watu wengi walikuwa wagonjwa, Mr. Speaker. Nataka niseme isipokuwa watatacha. Wakati kura zilikuwa zinaletwa, watu wengi wana sukari, wengine wana diabetes, wengine wana magonjwa. Wakati waliona mtu yao media moja imemuweka mbele, alafu baadaye ikageuka sio hiyo. These media houses who gave misleading reports gave to some ailments like stress and all other related diseases. Mimi nataka wabunge tuheshimu hii bunge vile na media iko hapa, tuwe factual in our discussion. Haijapitishwa, imepelekwa katika seneti iangaliwe, na unajua committee of the Senate ilete for the debate then voting. Delink completely the issues of Ruto as the president and the legislation. There are three arms of government. The executive, which implements, the legislator, which does oversight and legislation and representation, and the judiciary, which does reinforcement of the law. I stand therefore dissuade my members of parliament wamesema Ruto 2027 ataondoka mapema. Hatuko kwa election mood, tuko kwa mambo ya kuchangia. Miaka 3 kwa siasa ni mirefu jameni, na kwa wale muko na tamaa ya uraisi, naona muko na tamaa, tukiongea mnasema Ruto must go. Si huwa Ruto anaenda nyumbani kila siku? Kitu tunasema Ruto cannot go na hawezi kushindwa na mdomo, atashindwa na kura kama ni kura, ambapo sioni akishindwa, kwa sababu mwenye kumshinda bado hajajitokeza. And because of time, I honor the speaker. Thank you.